Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Mashabiki na wanachama wa Simba kwa sasa bado wapo katika maombolezo ya kuondokewa na aliyekuwa mwanachama kindakindaki wa Simba, mjumbe wa kamati ya usajili ya zamani, lakini hadi anafariki alikuwa ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports. Hapa namzungumzia marehemu Zakaria Hans Poppe. Leo imefanyika ibada ya kumwombea Mo Simba Arena kule imefanyika ibada ya kumwombea Zakaria Hans Poppe ambaye amefariki dunia akiwa katika hospitali ya Aga Khan akipatiwa matibabu. Hivi ndivyo ilivyokuwa shughuli nzima ya kumfanyia ibada dua ambayo imefanyika Mo Simba Arena Bunju katika uwanja wa Simba, na watu mbalimbali mashuhuri wamehudhuria shughuli hiyo katika kumuenzi, kumuombea Mungu ampumzishe mahali pema peponi, ikiwemo mwanachama kindakindaki wa Simba Asha Baraka, tumemwona Mwijaku pia akiwepo pale miongoni, lakini mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu na wana Simba wengi walikusanyika. Na hii ni sehemu tu ya dua, na tulipata nafasi ya kuzungumza na watu tofauti tofauti kuhusiana na marehemu Zakaria Hans Poppe.
Dua na sala iliyofanyika hapa ni kubwa sana. Mashehe wameiomba dua hii kwa kutumia majina yote ya Mwenyezi Mungu na majina ya manabii wake wote. Hakuna tafsiri nyingine yoyote ya sisi tunaoishi kwa kumwamini Mungu bila ya kumkabilia yeye, kumuomba atupe salama na atujalie yenye heri na sisi. Imani yangu kwamba hii shughuli ya leo tungekusanyika wengi, kwa sababu Simba kama tukiamua kukusana wote hapa, uwanja huu hauwezi kutosha na mji mzima huu hauwezi ukatosha. Lakini ninyi mliokuwepo hapa tunawashukuru sana kwa kuwawakilisha wenzetu wengi ambao hawakupata fursa ya kufika hapa. Isiwepo tafsiri kwamba kuna wengine wamebaguliwa na wengine hawakubaguliwa. Simba hatuko katika mgogoro huo na wala hatuko katika hali hiyo. Tunaamini kabisa tangu wazee wetu walipoianzisha hii klabu walisema Simba nguvu moja, kwa maana kwamba umoja ndio utakaotupa mafanikio. Ninawaomba sana tuendelee kushirikiana, lakini zaidi kwa niaba ya klabu ya Simba nimezungumza na mwenyekiti wetu wa bodi kabla hatujaanza shughuli hii, naye anawatakia heri nyingi, lakini na yeye anatoa salamu za pole kwa msiba mzito wa mjumbe mwenzetu wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, lakini mwana Simba mahiri ambaye amejitolea kwa nguvu zake zote, kwa hali, mali, muda na kila kitu. Na hapa tulipo hii leo, moja kati ya watu ambao wamefanya jitihada kubwa kwa kupapata hapa ni yeye. Kwa hiyo niseme tu kwamba nawashukuru sana kwa kuhudhuria hapa, lakini ninyi mmekuwa wawakilishi wazuri, wawakilishi wenzetu. Wenzetu wanahabari, mmekubali siku ya Jumapili leo kuja kushiriki na sisi, lakini yote hii ni katika kujenga Simba moja yenye nguvu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atutakabalie dua zetu hizi, tuendelee kuwa wamoja na tuendelee kushirikiana kwenye yale yenye heri na sisi, na atuepushe na kila yenye shari. Na zaidi, Mzee Dalali hapa alisema tuwarehemu na Yanga. Mimi nasema kwamba tusifikie huko, tuwaombee dua. Leo hii ikiwezekana washinde, lakini wakifungwa kwa kilanga chao. Wakifungwa kwa kilanga chao, lakini sisi tunawatakia kwa sababu ni jambo la kitaifa. Aya, basi tumegawanyika, wengine tunawaombea heri wafungwe na wengine waombea shari wafungwe kabisa. Nimesema hivi, msinunukuu vibaya. Nimesema tumegawanyika. Wengine tunawaombea heri wafungwe, lakini wengine wanaombea heri wafungwe kabisa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.